Kwa majina naitwa Susan Komu, na wacha kwanza niwashukuru na staff wa hapa ambao wamekuwa wakinihudumia last month November, wamekuwa wakinihudumia. Nilikuwa na shida ya arthritis, yani kuumwa na magoti. Kwa hivyo kwa ile muda nimekuwa nikikuja hapa, wacha niseme nimefaidika, nimepata improvement. Ile maumivu nilikuwa nayo imeweza kupungua na at least saa hii ninaweza tembea bila shida. Nawashukuru sana kwa vile mnatuhandle, yani vile mnatreat vizuri. Unajua hata kwingine kama vile huyo madam amesema, unapoenda ukiwa mgonjwa unakuwa mgonjwa mara mbili, unaona hakuna upendo, yani ni kama tu wako na haja na pesa. Lakini hapa vile mnafanya vizuri sana. Hata nina miss vile mlikuwa mnanifanyia massage na ya kwa hivyo naomba Mungu awasaidie muendelee hivyo na muweze kusaidia wengi.
Karibu sana kwa Masai.
Asante.
Thank you.
Hii ni ile ya kuenda ikianguka hivi, lakini tulienda kasafari kasafari. It was painful, a lot of sacrifice. Every day I could come here. Nilikuwa nakuja saa 3 na toka hapo saa 5 hivi, na walinishika mkono. I remember the squad we were with, about five people, ni kama tulikuwa na mashida the same, huyu mkono, huyu mguu, huu nini, so we were critically ill, all of us there, lakini walitushikilia vizuri sana. And within the third week I could feel now my fingers could move, my toes, sorry, my toes zinge move, zingeanza kumove. Sasa nikaona mwangaza hapo na nikajua tunaenda. And from there tulienda vizuri, tukaenda vizuri, and now I'm here. I'm here. Na ni vile nasemanga chakula cha mama ni kizuri always, ni kizuri. So naendaga narudi. Right now I'm planning to open my center. I've bought some items, nimebakisha kama tuwili hivi, and they are still holding my hands and I'm very happy. Na sitakangi kuona mtu na huko ana maumivu ati mgongo sijui nini, na mrushanga hapa mara moja mara moja. And I'm sure even you mko na ushuhuda wa kusema kwamba mmetoka mbali na mmefika hapa. So I thank you, Cash Power staff. You are marvelous, you are good. May God bless you so much as you continue serving the humanity.
Nikitoka kwa gari ndio nilikuwa naambia msichana mwingine pale Pauline alikuwa ananishika mkono pande moja, ndio nishike pole pole hiyo disc isiguzwe. Na it's unfortunate juu nilikuwa nimeenda nimetembea sana before nifike hapa. My friend mwingine ndio alinielezea akaniambia, "Hapana, we umeenda sana, umeenda therapy sijui Dr. Spraza Kiambu, Kenyatta, wote wote, nitakueleza pahali hapo Juja." Na hapo nakuambia utaona tofauti kabisa. Nilipoanza hapa naona nimekuja almost 2 months na nimeona improvement kubwa sana. Siku hizi nakuja peke yangu, sihitaji my son kuongea ati tuende sijui nishike mkono nikishuka gari. Wacha niseme nafurahia sana hawa mayouth. Juu hawa ni watoto wetu. Me personally anaweza waita my sons and my daughters. They are very friendly. At times ni wakati tunaonanga kama hata wenye tuko na wao kwa nyumba yetu wanashindwa kutuvumilia. Kwa hivyo you can imagine ukikuja wao tunafurahia vile wanashika mtu mkono, tunaenda pamoja vizuri. Hata wakati mwingine, wakati unaona kama mnasumbuana juu ya hiyo, juu lazima usikie uchungu ndio hiyo nini irudi kwa line, na wanatuvumilia tu. Asante sana na muendelee na hiyo moyo. Juu hata ukienda hospitali upate daktari friendly, hata unasikianga kama unapona haraka. Juu at times unaenda unapata unaharasiwa pahali, anakuharass, hata unaona sitarudi hapo tena. Lakini asanteni sana vile mko na roho nzuri na vile hata mnafanya healing iwe rahisi, juu hata mtu anatamani kukuja, but pahali unakuwa harassed, hata utaogopa kurudi siku nyingine na ingine. Mungu ambariki, muendelee na hiyo kazi mzuri, na hata tukienda huko nje, hata sisi tumekuwa na hiyo ya kuelezea watu, usisumbuke, enda Cash Power, usisumbuke, na hiyo imesaidia watu wengi sana. Mbarikiwe sana na asanteni sana.
Thank you, thank you.
Hii ni accident ili happen back then na inakaa kama ni stroke, so ina affect hii side. So far tumeactivate hizo muscles na hizo nerves.
Na ile imebakia ni kidogo sana, na ninashukuru sana. Nilikuwa natembea hadi na hiyo walking stick, sasa hiyo nimeweka kando na tunazidi kuendelea na nashukuru sana. Asante. Thank you.
Yaani kutumia bidhaa vizuri, sawa sawa. Kama ni simu ako nayo, kama ni miguu ako na insole.
Health without is now try to develop your mind to maintain your body balance, whatever. We have a solution. This solution you cannot find out from the any other hospital.
Tuko na jibu ya hizi shida zote, sawa sawa, zenye hatuwezi pata kwa hospitali tunapata Catch Power.
Our Catch Power never recommend you well, is to prepare any drug.